Has received a major boost after the Kikuyu Council of Elders joined the fight with a view to educate the society on the harmful dangers of illicit brews and the health challenges they cause to consumers. In Thika, Kiambu County, the elders have devised unique campaign strategies against the harmful substances, hoping to rescue a substantial percentage of the affected following a countrywide outcry over return of the illegal drinks. Armed with microphones and in their Kikuyu traditional regalia, the concerned elders are now using caravans to crisscross across all corners of the vast sub, sensitizing locals on the dangers of illegal substances uptake that have become a major challenge, especially in Mount Kenya region, where traders have been flouting stipulated regulations to stock unlicensed and illegal alcohol brands.
Mihadarati kwa sababu imejaa huku bangi, ukipita hapa huwezi pita, sana sana jioni jioni, huwezi pita street moja ama upite hatua kidogo bila hata kunusa harufu ya bangi ikinuka pahali.
Na vile vile sisi tu ndio tunaweza kufuatilia kwa hao hao wanaoikunywa, tunaweza kufuatilia tuonyeshe mahali wameikunywa. Kama msemaji mmoja amesema, ukitaka kusimamisha mto usimamishe mahali unaanzia.
Sasa tuko na jukumu kubwa sana sisi kama wazee kuwaelekeza wana, kuwaelekeza vijana, kuwaelekeza watoto ili wapate kufuata njia ambazo ni nzuri na ili kwamba tuwe katika mstari wa juu kulinganishwa na zile taifa zingine.
Aina zote za drugs zilikuwa zinauzwa hapo, lakini tumeweza kuimaliza. So wacha niseme nimechukua jukumu, ile kitu nitahakikisha zile license ambazo zinapeanwa wakati Wanyaga ni halisi, na kama ni club iko inataka kupewa license, imepewa club license ile club ambayo imetimiza mahitaji ya serikali.
And police in Kegonga